Nataka nifundishe juu ya funguo 7 za kusaidia kujifunza kutoa unabii. Kutoa unabii sio kwa manabii peke yao. Kwa hiyo ni muhimu kanisani tunahitaji karama. Inaweza kuwa karama aina za lugha, tafsiri ya lugha, unabii. Ni za muhimu sana kanisani. Wangapi unazitaka hizo karama? Kwa hiyo nisikilize kwa makini, nitakachokwenda kufundisha ni kibibilia. Sasa hivi mwaka huu niko kwenye masomo ya masters katika Christian Counseling na degree ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini na degree pia ya theolojia. Lakini nimeanza pia kujiendeleza mwaka huu katika masters katika counseling. Namaliza mwezi wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachokwenda kufundisha ni hiki kilichoko kwenye Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mgeni anapokuja watu wanaanza kaona kama labda nimeleta kitu kingine cha ni kibibilia. Ile vitu vingine vinaweza kuwa vipya kwa sababu ya mazoea, na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa kuna vitu vingine tunavikosa kwa sababu ya maarifa. Na huu unabii sio unabii wa kutunga kwenye mawazo ya mtu alafu unasema. Ni kile unavuviwa na Roho Mtakatifu unasema kile ambacho Roho anasema. Neno la asili la unabii manake kuwa msemaji wa Mungu, kusema kile ambacho Roho anakupa kusema, ndio unabii. Lakini pia unabii katika Wakorinto 14 mstari wa 3 anasema, bali yeye ahutubuye, yani anayetoa unabii, asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Kama hivi nilivyosimama, nimenena kwa lugha, nimetoa tafsiri. Huo pia ni unabii. Kwa hiyo unaponena maneno ya ule unabii wa kawaida, sio wa kutabiri mambo yanayokuja. Unaweza ukawa ni wa kunena maneno ya kujenga, kufariji na kutia moyo. Kwa hiyo ni muhimu sana. Sasa funguo ya kwanza ya kusaidia kujifunza kutoa unabii ni maarifa, kuwa na maarifa sahihi. Nilipookoka nilikuwa kwenye kanisa, niliokoka Disemba mwaka 79. Mchungaji wangu wa kwanza ni marehemu, alikuwa anaitwa Aza Silas. Alikuwa anatoa unabii. Mwingine unaona kwamba ananena kwa lugha, anatoa tafsiri. Lakini kulikuwa na dada mwingine ambaye alikuwa anaitwa Queen. Naye Mungu alikuwa anatumia kwenye karama ya unabii. Kwa hiyo nilipookoka nikawa natamani na mimi ningetoa unabii, lakini kafikiri ni ya watu wachache ndio wanaweza kutoa unabii. Hello? Na sasa hivi watu, wimbi hili la manabii, watu wanatafuta kwenda kutabiriwa. Sio lazima ukatabiriwe, unaweza hata wewe mwenyewe pia unaweza ukatoa unabii, unaweza ukajitabiria hata wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwaka 82 niliazima kitabu cha mtumishi wa Mungu Kenneth Hagin kinaitwa Prevailing Prayer to Peace. Nilivyosoma kile kitabu ndio kanifungua ufahamu kwamba hata mimi pia ninaweza nikatoa unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maarifa ulionayo ndio yanayoweka kiwango cha Roho kutenda kazi. Kuna mtu mwingine umefunga mlango kabisa kwamba Mungu anaweza akakutumia. Lakini leo nimeleta habari njema kwamba na wewe Mungu anaweza akakutumia. Na wewe pia unaweza ukatoa unabii. Tathibitisha kimaandiko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kile kitabu akasema, akanukuu Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 13, yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Na mimi sikuchelewa, nikaomba Mungu, naomba nifasiri. Siku moja wakati naomba kwenye maombi, nikajikuta nimenena kwa lugha alafu naanza kuongea Kiswahili. Nikapata tafsiri. Kwa hiyo ndio ukawa mwanzo wa kujifunza kutoa unabii. Mimi sio nabii, sina huduma ya kinabii, lakini nimejifunza kutoa unabii. Na ninakuletea kitu ambacho na wewe pia unaweza pia ukajifunza kutoa Unabii. Njia mojawapo ambayo Mungu anaweza kasema na watu wake ni kupitia unabii. Lakini unabii si lazima utolewe na mtu mwingine, unaweza ukatoa hata wewe mwenyewe. Unaweza ukatoa unabii. Na vitu vingi sana vimetokea katika maisha yangu kupitia kunena kwa lugha na kutafsiri. Na baadaye katika miaka iliyofuata nikajifunza kwa watumishi wakubwa duniani kama wanne ambao pia walijifunza hiyo ya kunena kwa lugha na kutafsiri. Wa kwanza alikuwa ni Kenneth Hagin ambaye nilisoma kitabu chake akawa anatoa shuhuda. Jinsi mmoja wakati anaomba akajua mke atakayemuoa ni nani, afu akapewa taarifa mtoto wa kwanza atakuwa wa kiume, mtoto wa pili atakuwa wa kike, na ikatokea hivyo hivyo vile Mungu alivyosema naye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikamsikia mtumishi wa Mungu mwingine kwa njia ya mtandao wa YouTube anaitwa Derek Prince. Amefariki 2003, naye hilo tendo la kunena kwa lugha na kutafsiri lilikuwa linatokea katika huduma yake. Mwingine alikuwa Oral Roberts. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kwenye Biblia. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa kwanza. Nikipata mtu wa kunisaidia kusoma,
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki.
kama anaweza kapewa mic, na mic karibu. Hebu soma kwanza hivyo.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu.
Kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose nini? Kufahamu. Ya Kiingereza inasema I do not want you to be ignorant concerning spiritual gifts. Brethren, I do not want you to be ignorant. Kwa habari ya karama za Roho sitaki muwe wajinga. Kuwa mjinga maanake kukosa maarifa. Kwa hiyo karama za Roho Mtakatifu zinategemea na maarifa tunayokuwa nayo. Ukijua Biblia inasema nini kuhusu karama zile tisa, neno la maarifa, neno la hekima, pambanua roho, zile karama za ufunuo. Kuna karama za uvuvio, aina za lugha, tafsiri ya lugha, unabii. Kuna karama zile za nguvu, karama ya imani, matendo ya miujiza na karama za uponyaji. Kwa hiyo anasema kwa habari ya karama za Roho sitaki mkose kufahamu, sitaki muwe wajinga. Kwa hiyo cha kwanza kinachoweza kufanya mtu ujifunze kutoa unabii ni kuwa na maarifa, kujua unabii, Biblia inafundisha nini kuhusu unabii. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Kwa hiyo Mungu anataka uwepo wake kwenye kanisa. Hizi karama zinapotenda kazi, uwepo wa Mungu unadhihirika. Kwa hiyo tunapomtaka Mungu na nguvu zake, ni kuomba Mungu sana hizi karama zitende kazi. Wangapi ungependa hizi karama zitende kazi? Kwa hiyo ni muhimu sana sana. Hebu tuende kwenye Matendo 2 mstari wa 17 na 18. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri. Lile neno watatabiri kwa Kiingereza they shall prophesy, watatoa unabii. Wana wenu na binti zenu watatoa unabii. Alafu anaendelea, na vijana wenu wataona maono na wazee wenu wataota ndoto. Sura 18. Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Kila mtu aseme nao watatabiri. Hiyo ni ahadi kwamba Mungu anataka tutabiri, kutoa unabii. Sasa kutoa unabii si lazima useme yanayokuja. Lakini unaweza ukasema maneno ya kujenga, kutia moyo, kufariji. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo Mungu ameitoa kwamba wangapi umejazwa Roho Mtakatifu na unanena kwa lugha. So inabidi uende hatua zaidi ya kunena kwa lugha, hatua ya kutoa unabii, hatua ya kutabiri. Kunena lugha za ujumbe, kunena lugha za tafsiri ya lugha, unabii. Sasa tunaona kwenye Biblia Matendo 19. Matendo 19 mstari wa 5 mpaka 7.
Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Hebu tuseme kwa pamoja, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Wakaanza kunena kwa lugha na kutoa unabii. Je, wewe unanena kwa lugha? Sawa, walipiga hatua zaidi. Siku ile ile wanajazwa na unabii ukaanza kufanya kazi. Nakumbuka nilienda Kahama kufanya semina. Jumapili nikaombea ujazo wa Roho Mtakatifu. Akawepo kijana mmoja akajazwa. Jumapili iliyofuata akatoa unabii. Sababu alianza na maombi makali sana, kwa hiyo Jumapili na unabii ukaanza kufanya kazi. Wakati mwingine hizi karama zinategemea pia na maisha yako ya maombi. Ukiwa uko kiroho sana, unaomba sana, inakuwa ni vitu vya kawaida, lakini ukiwa umekauka kiroho, hivi vitu vinakaa mbali. Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo huu ni ushahidi kwamba Mungu anataka kwenye kanisa tuweze kujifunza kufanyeje, sio tu kunena kwa lugha, lakini pia na kutabiri au kutoa unabii. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 31. Wakorinto wa kwanza 14:31. Wangapi mna Biblia mnafuatilia kwenye Biblia? Ni vizuri ufuatilie na wewe kile ninachokisema, fuatilia kwenye Biblia yako. Kuna mtu mmoja alikuwa anakuja kwenye ibada, haandiki, haji na Biblia, alafu alikuwa anahitaji muujiza wa tatizo fulani. Mchungaji akamwambia, ile alikuwa anafanya semina, njoo na Biblia, fuatilia anapofundisha kwenye Biblia yako. Alipoanza kufuatilia na ule muujiza aliokuwa anaitaka, akapokea. Kuna vitu vingine namna unavyopokea ndio inakuwa rahisi kupokea kile kilichomo kwenye lile somo. Wakorinto wa kwanza 14:31 nasoma. Yule msomaji nafikiri atakuwa ameshapata, asome.
Kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Hilo neno kuhutubu kwenye Biblia ya Kiingereza ni prophesy. Ninyi nyote mwaweza kutoa unabii. Hebu weka hilo neno, soma tena, alafu kwenye kuhutubu uweke kutoa unabii.
Kwa maana ninyi nyote mwaweza kutoa unabii mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Paulo anawaambia Wakorinto, ninyi nyote mwaweza kufanya nini? Kutoa unabii. Kwa hiyo nyinyi mlioko hapa, kama umejazwa Roho Mtakatifu unaweza ukatoa nini? Unabii. Hatua ya kwanza, kama mtu hajajazwa Roho Mtakatifu inabidi tumuombee leo ajazwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hivi vitu vinahitaji Roho awepo. Huwezi tu kutoa unabii bila kujaa Roho. Kwa hiyo neno linasema, ile ya Kiingereza inasema, for you can all prophesy one by one. Nyinyi nyote mna uwezo wa kutoa unabii. Kwa hiyo Biblia inatoa hivyo kwamba tuna uwezo wa kutoa unabii. Sasa haimaanishi kwamba wote tutakuwa manabii. Maana si kila anayetoa unabii ni nabii. Unaweza ukatoa unabii lakini huna huduma ya kinabii. Ukawa tu ni kwenye level ya karama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tuko pamoja. Matendo 21. Mtu huyo alikuwa na binti wanne mabikira waliokuwa wakitabiri. Ile neno wakitabiri maana yake wakitoa unabii. Filipo mabinti zake wanne walikuwa wanatoa unabii. Kwa hiyo hata wewe pia uliyeko hapo unaweza ukafanya nini? Ukatoa unabii. Lakini ulitoa unabii inabidi ujifunze. Kwa hiyo hatua ya kwanza, kuwa na maarifa sahihi. Hatua ya pili, kuwa na shauku. Ile shauku ya kutaka sana kutoa unabii.
Hata karama, ili karama zitende kazi kanisani, inabidi kanisa kama kanisa lizihitaji zile karama. Mchungaji mmoja alifunga na kuomba, aligundua sehemu fulani Mungu alimtumia kati ya karama 9 hata 7 zinafanya kazi, lakini sehemu nyingine ilikuwa kidogo sana. Akamuuliza Mungu, akasema kule ambako zimefanya kazi kanisa kwa ujumla wanazitaka sana hizo karama, lakini kule ambako zinafanya kidogo, ile shauku yao iko chini. Bwana Yesu asifiwe. Sijui huku Mabwepande mnazitaka sana hizi karama. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa kwanza. Kwa hiyo shauku, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Kutaka sana ndiye neno la Kiyunani zelo, manake ni ile shauku ya kufuatilia, sio tu kutaka, lakini unafuatilia. Kwa hiyo kutaka sana karama za rohoni, lakini kwamba mpate kuhutubu au kutoa unabii. Wakorinto 14 mstari wa 12, vivyo hivyo na ninyi, kwa kuwa mnatamani sana kuwa watu wenye karama za Roho, takeni kwamba mzidi sana kuwa nazo ili kulijenga kanisa. Kwa Biblia inasema tutake sana kuwa na karama za rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pa kuanzia kuwa na karama za rohoni ni kwenye unabii. Kunena kwa lugha, kupata tafsiri ni vitu vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kuna watu wanaogopa kwamba hizi karama, unabii, unaweza kutokea unabii wa uongo. Wakati mwingine kunapokuwa na roho anatenda kazi, mtu akitaka kufuga ng'ombe awe tayari kuzoa samadi. Halo? Biblia inasema katika Mithali 14 mstari wa 4, zizi ni safi ambapo hapana ng'ombe. Kwa wakati mwingine tusiogope sana unabii wa uongo, tutafute unabii wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Kwa hiyo shauku, ile shauku, ile hamu. Anapofundisha somo hili kuna mtu anapata shauku ya kutaka karama za Roho, ya kutaka kutoa unabii. Shauku ile ni ya muhimu. Namba 3, funguo ya tatu ni maombi. Maombi. Wakorintho 14 mstari wa 4. Na haya maombi kwa huyu anayetaka sana karama za Roho ajifunze kuomba kwa masaa katika lugha. Kunena kwa lugha kuna nguvu sana ili mtu atembee kwenye karama za Roho. Wakorintho 14 mstari wa 4, unaweza kusomea mpendwa.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake,
Yeye anenaye kwa lugha anafanya nini?
hujijenga nafsi yake, bali atoaye unabii hulijenga kanisa.
Kwa hiyo mtu anayehutubu au anayetoa unabii anaijenga kanisa. Sasa huwezi kuwajenga wengine hadharani bila kujijenga wewe binafsi faragani. Ili uje ujenge watu hadharani, inabidi ujijenge wewe mwenyewe faragani. Njia mojawapo ya kutembea kwenye karama ni kujifunza kuomba kwa masaa kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilipotoka kuokoka nikiomba masaa 2.5 kama vile ndio nimefika mwisho. Lakini nikaanza mazoezi ya kuomba zaidi ya masaa 2.5. Siku moja nimeenda mlimani pale Mbeya. Kwa mara ya kwanza nikaomba masaa 5. Siku ya pili kwenye mfungo au bila kula, nimepiga magoti nikasema siondoke kwenye magoti mpaka masaa 6 yaishi. Nikaomba kwa mara ya kwanza masaa 6.
Lakini huko mbele nilikuja kuongeza masaa mpaka nikafikisha masaa 12. Katika haya masaa 12, masaa kama 9 hivi unashandalaizi raka potosata lesheteke prada, unanena kwa lugha, na lugha zinakuja za aina nyingi ambazo kuliko, maana kuna watu wengine wananena kwa lugha lakini zile lugha za mazoea. Lakini unapozama kule kuogelea kule ndani, kuna lugha, kuna utajiri wa lugha, na huko ndio Mungu huwa anajidhihirisha. Ukiwa unaomba kwa masaa, nakumbuka ile nilipokuwa nimefunga siku ya kwanza ile namaliza, napata na katafsiri ka unabii kunipa taarifa ya maombi yangu niliyokuwa naomba. Siku ya pili pia nimeomba, kapata na kaunabii kwa njia ya kunena kwa lugha na kutafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuko pamoja? Kwa hiyo ni muhimu sana sana kujifunza kuomba kwa lugha. Kwenye Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 18 Paulo anasema pale, Korinto wa kwanza 14:18.
18 mstari, namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote.
Kwa hiyo Paulo anawaambia Wakorinto, nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Yale masaa aliyokuwa anatumia anajua alivyokuwa anazama. Kwa hiyo anawaambia kabisa hamwezi kunifikia. Wewe unaomba kwa masaa mangapi? Stamina yako ya kuomba kama unaomba mfululizo. Kuna rafiki yangu mmoja kule Zambia, siku moja akanipa ushuhuda wa kuomba masaa 18. Mimi nilikuwa nimefikisha masaa 12. Siku moja Jumamosi moja, kwa mara ya kwanza nikaomba na mimi masaa 15. Sikufikisha yale 18. Huyo rafiki yangu anaomba, anaanza kaomba masaa 25. Anaanza ile Jumamosi mpaka Jumapili asubuhi masaa 25. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine havipatikani bila gharama. Ndugu wangu mmoja ameimba wimbo unasema ipo gharama. Ipo, mwambie jirani yako ipo gharama. Amen. Kwa hiyo maombi ya masaa, maombi ya masaa ya kunena kwa lugha. Sina muda wa kuingia ndani kwenye hilo, ni somo linaloweza kujitegemea. Na tuko namba 3. Sasa maombi haya, kuongeza muda wa masaa ya kuomba ni muhimu sana. Lakini jambo la pili, kwanza kuomba kutoa unabii. Kwamba Mungu akupe kutoa unabii, omba Mungu akupe kutafsiri. Wakorinto wa kwanza 14:13 inasema, kwa sababu hiyo yeye anenaye kwa lugha na aombe apewe kufasiri. Wewe unayenena kwa lugha unaweza kumwomba Mungu akupe kufasiri. Mimi nilivyosoma kile kitabu cha Kenneth Hagin nikamwomba Mungu na Mungu akajibu yale maombi. Kwa hiyo hata wewe pia ukiomba Mungu atajibu maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna faida nyingi za kutoa unabii. So unabii sio tu wa kutolewa, hata wewe unaweza ukajitolea. Nakumbuka mwaka 84 najiandaa na mtihani wa form 6. Siku moja wakati nanena kwa lugha nikajikuta naanza kuongea Kiswahili. Alafu ikaja sentence kwa Kiingereza, read about the formation of lakes. Soma juu ya maziwa yanavyotengenezwa. Ilikuwa ni topic kwenye somo la geography. Na starehe ya mtihani nilipoenda, lile swali lilikuwepo kwenye mtihani. Na wale niliokuwa nasoma nao nikawaambia, jamani, someni kuhusu formation of lakes, maziwa yanavyotengenezwa. Swali kwenye mtihani wa geography, swali likawepo. Wangapi mnanielewa? Hata vitu vingine ambavyo nataka kufanya. Kuna siku moja naomba madhabahuni kanisani kwangu, Mungu akaniambia nitakupa mashine za kuchapisha vitabu. Tulikuwa tunapata tabu sehemu za kuchapisha. Na mwaka huo nikaanza kuulizia ulia bei. Mwisho wa mwaka nikawa na mashine za kuchapisha vitabu. Wangapi unaona kama kuna faida? Kwa hiyo ni muhimu sana sana kujifunza kutoa unabii. Kwa hiyo omba Mungu akupe kutoa unabii.
Naenda namba 4. Namba 4, ili utoe unabii unahitaji imani. Imani, sema imani. Warumi 12 mstari wa 6.
Warumi 12 mstari wa 6. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliyopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya imani.
Ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadri ya nini? Ya imani. Watu wengine unapotoa unabii unahitaji imani kweli kweli. Nilikuwa na mshirika miaka ya nyuma kwenye kanisa langu la kwanza. Yule mshirika alikuwa ana mtoto wa kwanza ni wa kike. Miaka mingi imepita kama 15 na kitu. Afu nikamtolea unabii siku moja kwa Mungu atampa mtoto. Na mzee wangu wa kanisa naye akaja akamtolea unabii, akanipa taarifa kwamba ametoa huo unabii. Alafu mume wake akaamua kumwacha. Alikuwa wa dini ya mama mdogo, nafikiri mnanielewa. Akachukua mtu wa dini yake. Kwa hiyo yule dada niliyomtolea unabii, ule unabii ukawa kwenye mtihani. Lakini alivyokaa na yule wa dini yake, baada ya muda wa kuendana akamrudisha mke wake. Na baada ya kumrudisha akaja akapata mtoto wa kiume. Kama nilivyokuwa nimetoa unabii na mzee wa kanisa alikuwa ametoa unabii. Kutoa unabii kunahitaji imani. Huu unabii wa kawaida ya wanangu niko pamoja nanyi hauhitaji imani kubwa sana. Lakini kutabiri mambo fulani yatakayofanyika inahitaji imani zaidi. Sasa kama Mungu hajakupa neema ya kutabiri yanayokuja, usiende huko. Wewe sema kile Roho anachokuvuvia. Watu wa Mungu, unanielewa? Kwa hiyo imani inahitajika. Mtu unapotoa unabii unahitaji kuwa na imani. Naenda namba 5. Unabii kwa njia ya kupandikizwa. Unaweza tunaita Kiingereza impartation. Unaweza kuwekea mkono na mtu ambaye anatembea kwenye unabii, ile roho ya unabii ikaachiliwa ndani yako. Au kuwa karibu na watu ambao wanatembea kwenye unabii. Hii tunaona mfano wake kwenye Samueli wa kwanza 10 mstari wa 4 na 5, alafu 10 mpaka 12. Sio msomaji kama umeshapata.
Mstari wa kwanza 10 mstari wa
Wa 4 mpaka 6
Biblia inasema, nao watakusalimu na kukupa mikate miwili, nawe utaipokea mikononi mwao. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri.
utakutana na kundi la manabii. Wakitabiri hapa maana yake wanatoa unabii.
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Ilivyokuja kutimia, soma mstari wa 10 mpaka 12.
Basi walipofika Gibea, tazama, kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha Roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao. Ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo, kwamba tazama, huyo anatabiri pamoja na manabii, ndipo watu wakasemezana, ni nini hilo lililompata mwana wa Kishi? Je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii?
Je, Sauli pia yuko miongoni mwa manabii? Kwa Kiingereza tunasema you become like the people you associate with. Unakuwa sawa na watu nao shirikiana nao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa karibu na watu wanaotembea kwenye karama za Roho Mtakatifu, inakuwa rahisi kuambukizwa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na msaidizi wangu alikuwa anachezea timu ya Yanga zamani, anaitwa Banza Shika. Sasa hivi ni mchungaji msaidizi pale kanisani kwetu. Baadhi ya vitu ambavyo Mungu huwa ananitumia na yeye pia Anatembea katika hivyo vitu. Tulienda pamoja naye Kongo. Sasa kuna kipindi fulani Roho Mtakatifu alisema na mimi, nilikuwa nimeenda kuhubiri Zambia. Nikapata unabii wakati naomba. Ilikuwa alfajiri saa 11. Kwamba utaanza kuona watu waliojifungua kwa operation mishono yao ikifutika ukiomba. Na ni mchana wakati nimeenda, Roho Mtakatifu akanifundisha kumbusha ule unabii. Nifikiri labda ni unabii wa siku nyingi zitakazokuja, lakini siku ile ile ule unabii ukaanza kutimia. Zaidi ya watu 20 waliokuwa na mishono ya operation, baada ya maombi mishono ikafutika. Sasa huyu msaidizi wangu tulivyoenda Kongo, akaniambia, mchungaji, mimi nabakia bakia kidogo. Kumbe anataka kufanya mazoezi ya kufuta mishono ya operation. Kwa hiyo alipohubiri kwenye kanisa moja, akaita watu wenye mishono ya operation, akaomba, wakaenda kujikagua. Walivyoenda kujikagua, wakarudi na taarifa, mishono imefutika. Bwana Yesu asifiwe. Hizi karama huwa zinaambukiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa karibu na watu wanaotembea kwenye karama, na wewe pia unaweza ukapata uambukizi wa aina fulani. Sijui kama mnanielewa. Kwenye Timotheo wa kwanza 4:14 inasema usiache kuitumia karama ile uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Usiache kuitumia karama uliopewa kwa unabii, lakini na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Kwa hiyo kuna karama zinaweza kuwa ziko ndani, lakini zinahitaji kuachiliwa kwa njia kuwekewa mikono, zinaweza zikaachiliwa. Wangapi mnanielewa? Naenda namba 6. Namba 6 ni kupatikana. Kiingereza availability. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 26. Wakorinto wa kwanza 14.
Mstari wa 26.
Naweza kukusomea.
Biblia inasema, basi ndugu, imekuwaje? Mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Mkutanapo pamoja, ibada. Leo hapa tumeona kwenye ibada Zaburi ndio zile nyimbo. Watu wa kwaya wameimba nyimbo hii, kwaya kina mama nimeipenda, itabidi tuje tuialike siku moja. Tukileta mwaliko mchungaji asikukatalie. Wameimba vizuri sana. Praise team mmefanya vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kwenye ibada ya Kipentekosti ya kipindi hicho cha Wakorinto anasema kila mmoja ana zaburi. Hapo zaburi ndio zile nyimbo, ana fundisho, ndio natoa fundisho sasa hivi. Ana lugha, ana tafsiri. Lugha pamoja na tafsiri ni sawasawa na unabii. Alafu amesema ana ufunuo. Ufunuo unaweza kuwa neno la maarifa, neno la hekima, kupambanua roho. Tunazihitaji hizi karama kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye maombi yenu ni muhimu muweke hiyo kama ajenda ya muhimu kuliombea kwamba Mungu, tunaomba urudisho wa karama zionekane. Kanisa kimsingi sio mchungaji peke yake. Kila kiungo ni cha muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Ili hapa ibada ifanyike, kuna watu wamefanya usafi, kuna watu wa vyombo wamepangilia vyombo. Hata sasa hivi napohubiri kuna mtu yuko pale kwenye vyombo. Tunahitaji huduma mbalimbali. Siku moja nimeenda kwenye ibada miaka ya mwanzo mwanzo, nafikiri nilikuwa na miaka michache toka nimeokoka. Nilivyoenda nilikuwa sihubiri, ni mshirika wa kawaida. Lakini nimeenda, uwepo wa Mungu umenifunika, sio katika hali ya kawaida. Hapa nyuma hapa nasikia kajoto joto hivi kako juu yangu, kajoto ka uwepo wa Mungu. Nilikuwa Mbeya, Mbeya huwezi kusikia joto kama hili la hapa. Hello?
Kale kajoto ka uwepo wa Mungu. Alafu siku moja mtu mmoja kwenye ibada akanena kwa lugha, nikajua mimi ndio natakiwa kutafsiri. Na nilipomaliza kutafsiri ule unabii, kale kajoto kakaondoka. Wangapi wanataka kajoto wako kaanze kuja juu yako? Kwenye ibada sio mahali pa kutazamia tu kwamba utapata nini, lakini pia utatoa nini. Maana wengi unakuja tu ili kubarikiwa, lakini pia unaweza ukaja ili kufanyika baraka. Kuna mtu alikuwa na ukimwi amekuja kwenye ibada kule Mbeya. Alipokuja kwenye ibada, Roho Mtakatifu akasema na huyu aliyekuwa na ukimwi kwamba uponyaji wako leo utapitia kwa mama mchungaji. Mama mchungaji alipomwekea mikono akaenda kupima, virusi vya ukimwi vikawa vimeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kupatikana. Sasa kupatikana kupo kwenye maombi yako. Kwenye maombi yako ukiwa umezama unaomba kwa masaa, kuna uwezekano Mungu akakupa unabii au ukapata tafsiri ya lugha. Kuna lugha za maombi za kawaida, lakini kuna lugha zile za ujumbe toka mbinguni kuja duniani, ndio hizo zinahitaji tafsiri. Nilivyoanza hapa kabla kuhubiri, menena zile lugha. Lugha zilikuwa za ujumbe, nikatoa tafsiri. Kwa hata kwenye maombi wakati mwingine unaweza kanena kwa alafu ukakuta kwamba lugha zimebadilika, kumbe ka ujumbe kamekuja tayari. Mungu anataka kusema na wewe. Lakini kuna watu wengine unakata flow ile ya Mungu kusema na wewe, hata utarajii kwamba Mungu anaweza kusema na wewe. Umejifuta kwamba Mungu anaweza kusema na wewe. Umejifuta kabisa kwamba haiwezekani Mungu kusema na wewe, lakini Mungu anaweza kusema na wewe. Wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Nasema wewe ni wa thamani mbele za Mungu. Anza kujithamini na watu wengine watakuthamini. Kwa hiyo kupatikana. Na mwisho namba 7, kujua dalili. Utajuaje kwamba unatakiwa kutoa unabii? Mfano, kama ni kwenye ibada, ghafla mtu ameanza kunena kwa nguvu lugha za nguvu na sio lugha zile alizozoea. Hiyo ni dalili kwamba unabii unatakiwa kutoka. Kwa wazee wa kanisa, maana wakati mwingine wazee wa kanisa wanaweza kutumika kuzima wale ambao wameshukiwa na roho ya kinabii. Lakini wazee wa hapa Mabwepande hamtazima, mtamtia moyo kwamba atoe kale ka ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaweza ukashuhudiwa ukiwa kwenye maombi. Kwa mfano leo nilivyotoa unabii hapa Ijumaa, wakati naomba nikapewa mwelekeo wa hili somo hili ninalofundisha leo. Lakini pia nikapewa unabii kwamba nitatoa unabii leo. Kwa hiyo nilikuwa nimejiandaa. Sasa nilikuwa nafikiri labda nikimaliza kuhubiri ndio unabii utatoka, lakini nilivyoanza kuomba, nataka kuomba zinakuja lugha. Nikajua Mungu anataka nitoe unabii kabla sijaendelea kuhubiri. Kwa kujua zile dalili. Hebu tusome kwenye Ezekiel 3. Ndiko Ezekieli
3:14
3:14.
Biblia inasema, basi Roho ikaniinua ikanichukua mahali pengine, nami nikaenda kwa uchungu na hasira kali rohoni mwangu, na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu kwa nguvu.
Mkono wa Bwana ulikuwepo juu yangu, manake ule upako wa kinabii ulimshukia yule mtumishi. Ndio kwenye Ezekieli ametumia mara kadhaa mkono wa Bwana. Kwa hiyo unaweza ukajua kwamba unatakiwa kutoa unabii kwa njia hiyo. Wakati mwingine ishanitokea, nimeenda sehemu fulani na watembelea wapendwa, wakati naomba maombi ya kufunga ili niondoke, katika yale maombi nikaona upako wa kutoa unabii umenishukia, nikatoa unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine maombi unapoomba unakuta kwamba lugha imebadilika, inaanza kama ni dalili kwamba unatakiwa kutoa nini? Unabii. Sasa kuna wengine mlikuwa hamjui, leo mmejua. Siku nyingine lugha ukuta kwamba imebadilika, ujue roho ya kinabii imeshuka.
Na unabii mwingine sio wa kutolea watu. Unaweza kuwa Mungu anataka kusema na wewe. Kuna watu wengine mmekata tamaa, lakini Mungu anataka kukutia moyo. Ningekuwa kwetu kule Mbeya ningesema bandu ba Kyara mpilike. Watu wa Mungu mmesikia? Watu wa Mungu mmesikia? Kwa kujua pia dalili za kutoa unabii. Kwa hizi ndio hatua ngapi? 7 za kusaidia kujifunza kutoa unabii. Nimefundisha kwa nyingine, sijaingia ndani sana, lakini nimeandika kitabu, bahati mbaya.